Msaada kwa Malawi umetolewa chini ya mpango wa Grain from Ukraine ulioanzishwa na rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky Novemba mwaka 2022. Lengo la mpango huu ni kwa Ukraine kutoa nafaka na vyakula vingine kwa nchi zinazokabiliwa na matatizo ya chakula. Balozi wa Ukraine nchini Kenya Andriy Pravednyk alifika Malawi kushuhudia kuwasili kwa chakula hicho. Anasema msaada huu ni shukrani kwa msaada ambao Malawi imeuonyesha kwa Ukraine katika vita vyake na Russia.
Malawi is one of the few African countries
Malawi ni mojawapo ya nchi chache za Africa ambazo zimeunga mkono na zinaendelea kuiunga mkono Ukraine katika kulinda uhuru na mamlaka yetu, hasa kwa kupiga kura kupitisha azimio la Umoja wa Mataifa linalotaka Russia kuondoa vikosi vyake katika ardhi ya Ukraine.
Malawi inakabiliwa na moja ya hali mbaya sana ya kibinadamu kwa miongo kadhaa baada ya ukame wa muda mrefu unaotokana na El Niño, hivyo kupunguza sana uzalishaji katika sekta ya kilimo nchini na kuacha zaidi ya watu milioni 5.7 wakiwa na uhaba wa chakula. Shirika la Chakula Duniani linaratibu usambazaji, ugawaji wa chakula cha msaada kwenye maeneo yaliyoathirika sana nchini Malawi. Awali, shirika la chakula la Umoja wa Mataifa lilikuwa likipata chakula kutoka Tanzania, Kenya na Afrika Kusini, lakini sasa limesema limepanua utafutaji kwingineko kwa sababu ya upungufu wa mahindi katika nchi hizo. Paul Turnbull ni mkurugenzi wa WFP nchini Malawi.
The capacity that we need here means that we had to import from further afield.
Uwezo tunaohitaji hapa unamaanisha itatulazimu tuagize kutoka mbali zaidi.
So we've been assisted by the Grain from Ukraine initiative, which has been funded in our case by Sweden, Netherlands, France, and Sweden, Netherlands, France, and Korea.
Kwa hivyo tumesaidiwa na mpango wa Grain from Ukraine ambao umefadhiliwa na Sweden, Uholanzi, Ufaransa na Korea Kusini. Kwa hivyo tumepata msaada mzuri kutoka kwa wafadhili na pia ni washirika na Ukraine kwenye mpango huu.
So we've had good support from the donors, and also we're a partner with Ukraine on the initiative.
Wafadhili wameahidi kuendelea kuzisaidia nchi zilizoathiriwa sana na majanga yanayohusiana na mabadiliko ya hali ya hewa. Luc Deschamps ni balozi wa heshima wa Ufaransa nchini Malawi.
And France is also next year hosting the Nutrition for Growth conference.
Ufaransa pia mwaka ujao itakuwa mwenyeji wa kongamano la Nutrition for Growth. Hivyo kwetu sisi jibu kwa masuala kama haya ni kuungana kwa pamoja kusaidia nchi zilizoathiriwa zaidi na mabadiliko ya hali ya hewa duniani.
So for us, the answer to such issues is to come together and try and support the most.
Charles Kalemba, mkurugenzi wa idara ya usimamizi wa majanga nchini Malawi, ni miongoni mwa maafisa nchini Malawi waliokaribisha msaada wa Ukraine.
As Malawi, we really appreciate.
Kama Malawi, kwa kweli tunashukuru sana majibu ambayo tumeyapata hadi sasa. Tunaweza kusema kwamba mpaka Disemba tuko vizuri. Tutaendelea kutafuta misaada zaidi kuhakikisha tunafika hadi mwezi Machi.
Kwa hivyo WFP inasema inahitaji kwa haraka dola milioni 63 ili kukidhi mahitaji ya jamii zisizo na uhakika wa chakula nchini Malawi. Bila msaada huo, inasema mamilioni huenda wakakabiliwa na njaa kubwa.